Vumbi likianzia kichwani, hakika sijui nini kitakachotokea mbele ya unyayo wa mguu. Maana hata watangulizi daima husema lisikikapo puu, jua ni nasibu sana hata kuokota jumba la kobe kwenye mchanga. Sawasawa na kupambana na ujana wote katika hali ya jua na mvua, upate japo nyumba ya kujihifadhi na familia yako, na matokeo yake ukapata kiwanja makaburini bila kujua, na hatima yake ukashindwa kuihendo gharama ya machozi itakayoibubujisha familia yako siku zote za maisha. Kwani karaha na vitimbwi timbwiri vya makaburini hakuna asiyevitambua. Usiku kelele za wanyama unaowatambua hata usiowatambua kwa sura zao na mionekano yao kiujumla. Yote 9 10 ni mfano hiyo inasharabiana na matokeo ya mtihani wa kuoa na kuolewa, kwani treni ina behewa nyingi sana, lakini taaluma moja la reli likitia dosari hutia kilio cha mabehewa yote ya treni. Unaweza kuwekeza nguvu nyingi na akili, muda wako pia, kwa mtu mmoja uliyemhifadhi kwenye sanduku la mahusiano lililopo chini ya uvungu wa moyo wako, ukiamini kama yeye ndiye shujaa wa moyo wako. Kumbe usijue ni sawa na kuhifadhi gesi kwenye ndoo kubwa, ikitokea mfuniko wake umefunuka tu hata sekunde moja, ni sawa na kulea mtoto wa jirani yako ambaye muda wowote ule mwenyewe akifika ni sawa tu na mwewe anapomnasa kifaranga, utazani ndiye mlezi wake amjuaye maskani aishipo siku zote. Kiufupi, mahusiano yanahitaji uwekezaji wa akili nyingi sana, wakati sahihi wa machaguzi ya mwenza sahihi ambaye thamani yake itadumu siku zote kwenye maisha yako. Mithili ya ubinadamu inabidi kuzingatiwa, maana usije kupata kitu kikajawa pandikizi la roho ya unyama kama wengine wanavyotokewa kwenye maisha, na hatima yake hujikuta wakiishia kulia majuto na wakati mwingine kupoteza mifumo ya mizima ya akili na hata mkakati au mipango waliojiwekea katika kufikisha ndoto zao. Tukutane tena kwenye episode nyingine. Mimi ni Moses Kimwaga. Asante.